Ya, asubuhi ya leo naomba tu nizungumze machache kuhusiana na swala la uzalendo na wazalendo. Mimi kuna baadhi ya vijimambo vidogo ambavyo kwa kweli vimeniacha hoi. Niko tabani kabisa kuhusiana na ile swala la uzalendo. Kwanza nianze na salamu, niwasalimu, niwapongeze wote ambao mmekuwa wazalendo mahali popote mlipo. Na kazi mnazozifanya inawezekana ndio hizo ni kazi za uzalendo kama mnavyoendelea kuzifanya. Mungu awabariki sana na aendelee kutubariki. Matumaini yangu makubwa ni kwamba watu wengi wamejiita wazalendo na watu wengi wanataka kuwa wazalendo, na tumehamasishana kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba watu wetu wamekuwa wazalendo. Na lengo la kila tunachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba tumekuwa wazalendo halisi, watu ambao wamefanana na uzalendo, na generation ambazo zinakuja pia zinaishi yale maisha ya uzalendo, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu kwa watu. Lakini pamoja na hilo, mimi kuna jambo moja ambalo linanishangaza sana. Hivi anawezaje mtu kuwa mzalendo wakati jina analoitwa ni jina la mvamizi? Hili ni swali. Anawezaje mtu kujiita kusema kwamba mimi ni mzalendo, akatangaza kwamba mimi ni mzalendo, akasema ya kwamba mimi napigana vita vya uzalendo, wakati yeye mwenyewe jina analoitwa ni jina la wavamizi? Inawezekanaje mtu akasema ya kwamba mimi ni mzalendo wakati dini anayoabudu ni dini ya wavamizi? Ni vitu ambavyo haviingii sana. Mtu akasema ya kwamba mimi ni mzalendo, lakini lugha anayoiongea ni lugha ya wavamizi. Nafikiri vitu kama hivi wakati mwingine ukiviangalia sawa haviendi vizuri. Utakwenda kuangalia anajiita mzalendo, lakini tabia anayoishi nayo, tabia aliyonayo ni tabia ya wale ambao ni maadui zake. Sasa wakati mwingine vitu kama hivi mimi vinaniacha hoi. Hasa sana nizungumzie hili swala la jina. Jina. Wazalendo wako mahali popote duniani. Ukienda Marekani wazalendo wapo. Ukienda Ulaya ni hivyo hivyo. Ukienda Asia, ukienda Austria, ukienda mahali popote pale kuna watu ambao ni wazalendo. Lakini inawezekana ya kwamba ili jina la uzalendo tutakuwa tu tumelitumia vibaya kwa jinsi moja, kwa njia moja au nyingine. Mzalendo ni nini? Mzalendo ni sura na mfano wa nchi yake. Sura na mfano wa nchi yake. Huyu ndiye mzalendo. Na ndio maana anapoona uvamizi, nchi yake imevamiwa, haki yake imevamiwa, hawezi akakaa kimya, anasimama ili kuitetea. Lakini tunaposema ya kwamba sisi ni wazalendo, ni nini ambacho tunachokitetea? Ili kuhakikisha ya kwamba nchi ni ya kwetu, kuhakikisha kwamba haki tunaitetea ni ya kwetu, kitu tunachokitetea ni cha kwetu. Ni nini tunachokitetea? Mzalendo mahali popote kuna vitambulisho ambavyo vinaweza vikamtambulisha kwamba huyu ni mzalendo, hata kabla hajachukua silaha, hata kabla hajachukua upanga wote. Na cha kwanza, kitambulisho cha kwanza ni jina. Mwananchi yeyote atatambulikana kwa jina lake, mwenyeji yeyote atatambulikana kwa jina lake. Utaniambiaje ya kwamba huyu ni Mwafrika wakati yeye anaitwa Jean Pierre Ndaimana? Anaitwa Jean Pierre Ndaimana. Huyu utaniambiaje kwamba ni Mwafrika? Ni mtu wa kabila gani? Huyu anaitwa William sijui Kahunda. Yeye ni Kaunda alafu tena ni William. Anaitwa yeye ni Pierre, alafu tena anasema kwamba yeye ni sijui nani. Huyu ni mtu wa taifa gani? Kama wazalendo lazima tudhibitishe jinsi gani sisi tunafanana na nchi yetu. Na kitu cha kwanza kinachotuthibitisha wazi ya kwamba sisi ni raia na sisi ni wenyeji ni majina yetu yanayofanana na maeneo yetu. Ukienda Marekani, bara zima la Marekani, utakuta kuna watu wa kule ambao wanaitwa majina ambayo hayafanani na majina ya maeneo mengine. Ukienda Ulaya utakuta kuna watu majina wanaoyaitwa ni yale yale majina yanayofanana na kule. Ukienda Uarabuni ni hivyo hivyo. Kwa nini wazalendo wa Afrika wanajiita wazalendo lakini wameshindwa kuitwa kwa majina ya Waafrika? Na kwa sababu ninyi mmekataa kuitwa kwa majina ya Waafrika, ndiyo maana mnaendelea ninyi wenyewe kushindwa kusimamia zile ambazo ni haki zenu.
Nikukumbushe tu wakati mababu zetu walipokuwepo, baba zetu walipokuwepo, wakati wazungu na Waarabu wamefika barani Afrika, walikuwa wanaitwa kwa hayo majina ambayo wewe unaitwa. Ya kwamba babu zetu walipomuona Pierre anakuja walikimbia. Babu zetu walipomuona Hamadi anakuja walikimbia. Babu zetu walipomuona sijui Francis anakuja walikimbia. Sasa inawezekanaje wewe ukasema ya kwamba unaitwa Francis leo na kwamba wewe ndio umejitangaza ya kwamba unakuja kuikomboa nchi ya Afrika, unakuja kuikomboa bara la Afrika, wakati majina yaliyowakimbiza wa Afrika ndiyo unayo? Ndiyo maana hamjaisha kubinafsisha mali za Afrika kwa faida yenu wenyewe. Ndiyo maana hamjashindwa kuwa wabinafsi. Kila kitu mnachokipata mnakikusanya kwa maslahi yenu wenyewe. Na ndiyo maana mna viburi sawasawa na vile ambavyo walivyokuwa navyo wale watu walioitwa kwa majina yenu. Kinachowaharibu sio kitu kingine, ni hayo majina ndiyo yanawapa kiburi, kwa sababu wakati Peter alipokuwa ofisini, kwa sababu wakati William alikuwa ofisini, kwa sababu Jean alipokuwa ofisini, John alipokuwa ofisini barani Afrika alikuwa na kiburi hicho hicho. Ndio maana hata na wewe wakati unapoitwa hilo jina la huyo mwenye kiburi, umejaa kiburi, yani hautaki kuwaona Waafrika wenzako, hautaki kuona watu wengine. Jifunze kwa watu wengine. Wazungu lazima wana mambo mazuri ambao tunatakiwa tujifunze kwao, pamoja na Waarabu na watu wengine lazima tujifunze. Hawana hizo tabia za kukopikopi majina, kwa sababu uzalendo hauna uhusiano na kukopi majina ya watu wengine. Ndiyo maana mmejaa sana roho za wivu. Wazalendo walio na roho za wivu ni ninyi ambao mnaitwa majina ambayo hayafanani na kitu mnachokifanya. Hakuna Mwafrika ambaye atakayeitwa Bonaventure, hayupo. Wakati Bonaventure alipokuwa hapa, yeye alikuwa amejaa wivu na bara la Afrika, alikuwa amejaa wivu na watu wengine, hakutaka watu wengine waweze wakapata wawe na maisha mazuri. Na ndio maana jina lako limekujengea tabia ya wivu, hauwezi hata kuwapenda watu. Mzalendo ana upendo ambao unamlazimisha yeye kutoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Hivi utaniambia kwamba Mwarabu, mzungu, sijui Mrusi, mnani anaweza akatoa maisha yake kwa ajili ya Mwafrika? Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndiyo sababu wazalendo ambao waliitwa kwa majina yao wana uwezo wa kutoa maisha yao kwa ajili ya ile ambayo ni haki yao. Hivi niambie, akina hao Jean-Marie walivyokuwa katika ofisi zetu barani Afrika, walijitoa kwa ajili ya Afrika, walijitoa kwa ajili ya Afrika wakadhabihu maisha yao, ni nani? Na ndio maana hamwezi mkajitoa dhabiti kwa ajili ya kile ambacho ni haki yenu. Wazalendo wasioweza kuongea lugha zao, wazalendo wanao kashendo ambao hawawezi kuongea lugha zao, ili kuonekana kwa watu wanataka watumie lugha za kigeni. Wanaheshimu mila na desturi za wageni. Hawa ni wazalendo wa wapi? Alafu tunawapigia makofi, tunawasifu kwamba ninyi ndiyo mtakaookoa. Wokovu uko katika jina. Ukitaka kuokoa nchi yako, anza kwanza kudili na jina. Ukitaka kuokoa chako, anza kwanza kudili na jina lako, kwa sababu wokovu unapatikana kupitia jina. Ndio maana mnaambiwa ya kwamba ukiamini jina la bana. Wazalendo wasio na siri ni kwa sababu ninyi majina ambayo mmeng'ang'ania, wakati wenye hayo majina walipokuwa hapa, ndio watu ambao walitangaza siri zote za Afrika, wakaweka wazi mambo yote, wakafunua vitu vyote tulivyokuwa tumevificha. Sasa leo tumejaza katika familia zetu akina Francis, akina Peter, akina Jean, akina Johnny, akina nani, wamejazana katika familia zetu. Nenda sasa maofisini ukaangalie. Ndio tunakuta huko akina Frenki, akina nani. Hivi utasemaje ya kwamba bara la Afrika limepata uhuru wakati ofisi kuu ya nchi yako imesimamiwa na mtu ambaye jina lake ni jina la Kizungu, ni jina la Kiarabu? Ndio uhuru unaosema, ndio uhuru unaotangaza wewe. Nikumbuke jambo moja alilolisema Yesu wakati alipokuwa akiwaambia ndugu zake, akasema ya kwamba sio wote waniitao Bwana Bwana. Ni kweli sio wote wanaojiita kwamba si ni wazalendo, ni wazalendo kwamba ni wazalendo. Wewe angalia kwa vitu vidogo, muulize jina lako nani? Unasema ni mzalendo, jina lako nani? Atakwambia kwamba mimi ni Kiochi Jean Pierre. Ah, huyo sio mzalendo. Kwani huyo ni raia wa nchi gani? Sio wote, sio wote, sio wote.
Niwashukuru tu mnachokifanya bwana, sio kibaya, ni kizuri, lakini anasema mrudi kwenye majina kwa sababu wokovu uko katika jina. Na ukidharau jina lako ujue ya kwamba hakuna kitu unachoweza kufanikiwa, hakuna kitu unachoweza kupata. Siri ya mafanikio yako katika jina lako. Ni wasii tu wa wazalendo wa barani Afrika na katika nchi zote tujue umuhimu wa kutumia majina yetu, kwa sababu ni hayo hayo majina yaliyowatishia mababu zetu. Kwa hiyo kuendelea kuitwa hayo majina juu ya milima, juu ya mabonde ya nchi yetu, kuendelea kutumia hayo majina kwa kweli yatatukosti sana. Wewe angalia tu, jifunze kwa wengine. Waarabu hawana majina ya kigeni, Wazungu hawana majina ya kigeni, Warusi hawana majina ya kigeni, Wakorea hawana majina ya kigeni. Kwa nini wewe umeng'ang'ania jina la kigeni alafu unajitapa ya kwamba wewe utakuwa wewe ndiye mzalendo na ya kwamba wewe sijui ndio utakayeokoa, sijui wewe unawatapeli watu, unawadanganya watu, na kwamba hakuna nguvu za uzalendo zinazoweza kufanya kazi pamoja na wewe? Basi Mungu akubariki sana. Kumbuka ya kwamba jina ndio siri ya mafanikio.
Alimpiga nini?